Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mimi naimani umeiona logo ya Born to Shine na huenda ukawa umemwona Dozen sometime kuhusu Ruby na nini. Kuna maswali umejiuliza, unataka kufahamu kuhusiana na kitu kinachoendelea leo The Mafik, tunamwona na Ruby Dozen ana mchango gani na vitu vinginevyo. Niko naye kwenye exclusive interview. Brother Ishmako.
Shwari, niambie.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Swali ambalo nina imani wengi huenda wakajiuliza ni kuhusiana na Ruby, Born to Shine, vipi? Uhusiano ukoje?
Kama nilivyokuambia, sijui uliwahi kuniuliza kuhusiana na Born to Shine A&R, na mimi nafanya kazi kwa ajili, yani ni gap ambayo najaribu kuifix pale katikati iliyopo kati ya msanii na jinsi ya kuweza kufanya media tour, jinsi ya kufanya promotion, jinsi ya kuweka mziki wake sokoni, jinsi ya kuweza kufanya endorsement na nini. So kwa bahati nzuri nimeingia contract na King Empire ambao nafanya kazi kwa ajili ya promotion ya kazi za wasanii wote ambao wako chini ya lebo hiyo.
Okay, na si Ruby peke yake.
Na si Ruby peke yake, na mkataba wangu ni wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Yeah. Kwa msanii atakuwa sasa kwenye masuala ya media ni mikoani au hapa hapa ndani au itakuwaje nchi nzima, nje ya nchi, mnadili vipi ili hilo daraja liweze kuvuka vizuri?
Kwa kifupi, King Empire wenyewe wamenikabidhi wasanii wao waweze kufanikiwa. Kwa hiyo sio Dar peke yake, ni mpaka mikoani, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, mpaka Ulaya kama tutaweza kufika, kwa sababu hayo ni malengo ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakifanya. Yes.
Okay.
Yeah.
Hii comeback ya Ruby tumeona iko na The Mafik na ile ngoma. Huenda The Mafik bado ni wachanga, si wakubwa kivile kama watu wanategemea. Unahisi atafanya vizuri ukiangalia video, ngoma ilivyo, atarudi kweli yule Ruby ambaye alishakuwa na kwenye headline sana?
Ni wimbo mzuri sana kama umesikiliza, na nimesikia kitu kingine ambacho hatujawahi kukisikia kutoka kwa Ruby, yani uwezo wa kufanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo naamini ni wimbo ambao utampeleka mbali sana sana, sio local tu, hadi international, kwa sababu hata video yenyewe ukiitazama sio level ya kawaida, wala sio level zile ambazo tulikuwa tumeanza kumuona Ruby. Kwa kifupi, Ruby amepiga hatua, yani ni mtu ni ile comeback alafu umerudi kwa level nyingine, na ndio ambacho amekifanya Ruby. So na mimi natafika mbali sana.
Okay, nini labda unahisi akikifanya kwa mashabiki wake atarudisha trust kama ya zamani? Nini anapaswa kufanya sasa hivi kwa mashabiki wake?
Nafikiri ni heshima kwa kile ambacho anakifanya. Yaani kama wewe jinsi ambavyo unaiheshimu kazi yako ndio kitu ambacho inabidi akifanye. Yaani akiheshimu na kuendelea kuheshimu mashabiki zake, kwa sababu wao ndio wanamfanya aendelee kuwa Ruby, atafika mbali sana.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time bro.
Asante sana mzee.
Asante sana.